Na unapokuwa unarudia unapitisha mule mule ulipopitisha uzi. Kusiwe na nyuzi, yani mtu akiona ajue kwamba ulipita uzi mmoja. Kwa hiyo kama uwezi, hiyo ni zoezi ambalo unatakiwa kulifanya. For instance hapa nimerudia mara mbili, hata ningerudia mara 10 bado utaona nimepitisha humo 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 humo. Kwa hiyo na wewe unatakiwa upitishe humo humo, usiende nje, usiende nje. Kwa tukishamaliza hapa, kipengele kinachofuata ni kuweka hii vizuri yeah, up namna hii, namna hii, namna hii. Kwa hiyo tutaigongea kwanza uzi hapa wa kuishikisha, tutaigongea uzi kwanza wa kuishikisha. Namna hiyo. Tushagongea uzi wa kuishikisha namna hiyo, tutabindua huku, tutabindua hivi, umeona? Tunaishika hii alafu tunachukua hii tunashonea hapa, umeona? Tunachukua hii tunashona hapa. Kumbuka hii sehemu ni nyeti, kwa hiyo uzi lazima upitishe mara mbili. Namna hiyo. Ukishamaliza hapo, umeona hii unaiweka kwa pembeni, hapo unapiga ule uzi wako wa flies sasa kushika flies. Kwa hiyo hii inakaa kwa pembeni namna hii, alafu tunagonga uzi wetu wa kushika flies. Kama huwezi kwenda bila kuchora, unachora tu mpaka hapo, ila kwa sababu mimi ni mbabe sihitaji kuchora, sihitaji kuchora, sihitaji kuchora, lakini tapita humo humo. Namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa hivi kazuri fulani hivi, umekaona namna hiyo. Kwa hiyo vitambaa vyetu tunakuwa tumevitengeneza namna hiyo na kilinda chetu kinakuwa kiko namna hiyo. Kwa hiyo kinachofuata sasa hapa ni kutengeneza vitambaa vya nyuma. Vitambaa vya mbele tayari tushamaliza. Sawa eh? Hapa na tulisema huyu mtu ana kiuno 34. Kwa mfuko wetu tutampa 5.5. 5.5 kugawa kwa mbili unapata 5.5 kugawa kwa mbili unapata katikati ni hapa 2.5 hapa, kwa unapata 3 kasoro na 5.5. Unapiga mstari wako vizuri kabisa. Ukishapiga mstari wako vizuri kabisa, unachukua kitambaa kingine ili mifuko isiwe mwingine huko juu mwingine huko chini. Kwa lazima hilo pia ulizingatie, kwa sababu wewe sio engine au sio nini, lazima pia uweke alama. Hakikisha huku pamelingana na huku pamelingana na huku pamelingana. Ukishalingana hivyo hivyo kabisa, ndio unapiga piga hivyo, unaona alama ishakuja, kuna huku ishakuja. Kwa hiyo kutoboa mfuko zote zitakuwa eneo moja, sawa. Kishamaliza hapo, unachokifanya sasa, hizi ndio zile facing zetu za mifuko. Unatakiwa kutumia rula ya wanafunzi ile, kwa sababu mimi ni konki situmii rula. Kwa mfuko wetu utakuwa na nusu inchi hapa, utapiga mstari hapa.
Alafu tapiga inchi 5.5 ya mfuko hapa, inchi 5.5 hapa. Ili pia hivi vilingane, lazima uweke hapa, uhakikishe umelinganisha vizuri, hakuna ambayo imezidi nyingine, umelinganisha vizuri kabisa. Alafu naweka alama. Ukishaweka alama sasa, unaanza na hii ambayo alama yake imefifia ili isikupotee. Unaelewa? Tunaanza na hii alama ambayo imefifia ili isipotee. Kwa na kisha hapa kwenye alama na hapa kwenye alama zote zimekutana. Sasa before hatujaanza, tunachukua mifuko yetu sasa, ile hii hapa, hii ndo humu ndo tutatunzia hela zetu. Kwa unaiweka hivi kwanza before hujaendelea mbali zaidi, unaweka hivi kwanza, unaweka hivi kwanza, unaangalia, je, hii itatosha mfuko? Na kawale tumeweka, wewe unatakiwa kutoka hapa kwenye mfuko upate inchi 5.5 au inchi 6, inchi 5.5, inchi 5.5 imo. Yes. Kwa hiyo unaona kabisa vitu vimo, vitu vimo. Kama vitu vimo, nakachukua kaka tetron nikaweka kwa chini, nikaweka kwa chini huku, nikaweka kwa chini huku huku. Kisha kaweka chini, unaweka uzi wa kushikisha tu. Uzi wa kushikisha tu, uzi ni wa kushikisha tu. Ukishamaliza hapo, ndio unaweka mfuko wako hapa sasa. Hapo unahakikisha umelingana hapa na huku pia, unahakikisha alama ndio sahihi. Kisha hakikisha alama ni sahihi, ndio unashona na uzi wako sasa hapa. Namna hiyo. Hii sasa tunaibindua hivi hapa, tunahakikisha kabisa hapa tumeshika hapa namna hiyo. Kishaibindua hivi, tulichokishona huku nje huku ndio tunakihamishia ndani. Tulichokishona huku nje ndio tunakihamishia ndani. Kwa hiyo hapa inatakiwa kutumia kalamu, usitumie chaki. Mimi natumia chaki kwa sababu mimi ni mkonki master. Kwa huku na huku panatakiwa palingane, alafu ulichokishona huku unakipima kabisa hapo, alafu unakirudisha huku ndani hapo, unakirudisha ndani. Ukishakirudisha ndani, unapiga mstari wako mnyoofu namna hiyo. Ukishapiga huo mstari wako mnyoofu, naendeleza sasa kushona uzi wako sehemu uliyopiga mstari wako mnyoofu. Namna hiyo. Ukishamaliza hapo, unafanya kitu kama hiki. Unahakikisha sasa wakati unafanya hivi, hizi engo na hizi engo.